Saif d'or TV, safisha itikadi yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa channel yetu tukufu Saif d'or TV, tunakuja kwa siku ya leo kukuletea utamu wa lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ina utamu wake ndugu yangu, na ni lugha tajiri, ni lugha inayojitegemea katika mambo mengi, na mara nyingi huwa haifanyi istiara kwa lugha zingine, yayo yenyewe inajitegemea katika hali yake. Na ndio maana lugha ya Kiarabu si kama lugha zingine ambazo waweza ukavamia na ukaijua bila ya wasiwasi, na hata ukileta lahja mbaya, pronunciation mbaya, unakuwa haujafanya makosa. Lakini katika lugha ya Kiarabu ukileta pronunciation mbaya inabadilisha mpaka na maana. Na ndio maana nimekuletea leo baadhi ya maneno katika lugha ya Kiarabu ambayo yanafanana kimatamko, yani katika kutamka yanakuwa kama vile yanatoka sehemu moja, yanakuwa kama vile yanafanana katika lahja, pronunciation, lakini kiuhakika hayana pronunciation moja na yana maana pia tofauti kabisa. Na ukibadilisha herufi hata moja katika hiyo hiyo kalimati pale, na maana papo kwa hapo zinabadilika, zinakuwa kitu kingine tofauti. Tizama hapa mfano: khalaqa, halaqa, alaqa bilain, yani khalaqa bilkha, halaqa bilhai, alaqa bilaini, ghalaqa bilghaini, halaka bilhai walkafi fi akhirihi, alaqa bilalifi walqaf. Sawa. Kwa hiyo unavyoziona zinakuwa kama vile zinatamkwa sawa, na ilhali haziko sawa katika kutamka. Kwa sababu gani? Tazama hapa, khalaqa maana yake aliumba, aliumba, aliumba. Kama vile waweza ukasema khalaqa Allahu samaa, Allah subhanahu wa ta'ala kaumba mbingu. Sawa eh? Kuna nyingine inaitwa halaqa bilhai, inamaanisha kunyoa, kama vile kunyoa nywele. Halaktu lihiyati, halaktu lihiyati, nimenyoa. Waalaikum salam. Kama vile alinyoa nywele ama alinyoa ndevu, halaka. Naam, kuna kitu kingine kinaitwa alaqa bilaini. Sasa hapa inabadilisha pia maana, kwa sababu umebadilisha herufi, maana pia inabadilika. Alaqa maana yake katika lugha ya Kiarabu alininginiza ama alipachika. Kama vile naweza nikapachika hii kifutio changu na kipachika kwenye blackboard hapa kwenye sabura na kipachika hivi pale, nitasema ya kwamba alaqtu mimsahati ila saburati, nimeipachika kifutio changu kwenye sabura. Naam, yani alininginiza, alininginiza ama kupachika kwa lugha yetu ya hapa mjini. Sawa eh? Tazama ingine matatizo. Ghalaqa. Sasa hii ilikuwa alaqa, kunakuja sasa ghalaqa. Ghalaqa katika lugha ya Kiarabu pia inabadilisha maana, inakuwa maana yake nini? Alifunga, kama vile ighluqil baba, funga mlango, utatumia ghalaqa bilghain, hapana aini. Au utasema i'liqul baba, au utasema hivyo, utasema ighluqil baba, funga mlango. Naam, yani ghalaqa alifunga. Tunakuja hii nyingine ambayo ni halaka, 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 tofauti na halaqa. Halaka maana yake nini? Hii ya mwisho hapa inaitwa alaqa, alaqa. Hii nakuachia kwenye comment, tuandikie, utuambie kwamba inamaanisha nini alaqa katika lugha ya Kiarabu insha Allahu taala. Kisha tutakuja kukusahihisha katika video ambayo itakuja insha Allahu taala. Tunashukuru sana kama utakuwa umefuatilia darsa yetu, tunakuomba uweze kulike na kusubscribe na kuwasambazia watu wengine ili wao wanatufata kwa kila wakati insha Allahu taala. Naam.
Tunakuomba uweze kusubscribe katika channel yetu hii ili uendelee kufata mada zetu mbalimbali ambazo tunawafunza watu waielewe lugha yao tukufu ambayo ni lugha ya Kiarabu. Asante sana, barakallahu fikum. Naam.